Semaji la CAF Ahmed Ally amesema tumekuja hapa kuwapa taarifa kuhusu mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika na tunathibitisha kwamba utachezwa Novemba 23, 2025 saa 10 kamili jioni. Awali walipanga tucheze Novemba 22, 2025 saa 1 kamili usiku, lakini huo sio muda wetu mzuri wa mauaji, hivyo tukafanya jitihada za kubadili muda. Mchezo wa Jumapili tutamkosa Musa Kamara ambaye yupo nchini Morocco alipokwenda kufanyiwa matibabu, lakini pia tutamkosa beki wetu Abdulrazak Hamza ambaye na yeye anasafiri kwenda Morocco kwa matibabu zaidi. Taarifa njema ni kuwa Mohamed Bajaber amepona na hata mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania alianza na kucheza dakika 30. Wapinzani wetu Petro Atletico watawasili nchini Novemba 19, 2025 na watakuwepo hapo hadi siku ya mchezo. Waamuzi wa mchezo huo wanatoka Congo Brazzaville. Viingilio vya mchezo ni Tanzanite shilingi 250,000, huku Platinum ni shilingi 150,000, VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000 na VIP C ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 50,000. Ni katika uzinduzi huo wa hamasa ambapo uzinduzi huo umefanyika katika soko la Stereo Temeke, ambapo ufunguzi huo umefanyika leo tarehe 17 Novemba 2025 majira ya saa 5 kamili asubuhi. Mzungumzaji alikuwa yeye mwenyewe semaji la CAF ama afisa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports. Wakati akifungua ufunguzi huo wa hamasa kuelekea katika michuano hiyo ya hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba Sport itawakaribisha Atletico ya Angola katika mchezo wa kwanza, ambapo wekundu wa Msimbazi wanaanzia nyumbani na katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu wa NELI TV, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu. Mimi ni Liz wa Sport, hadi wakati mwingine, bye bye.